Madhabahu ya uharibifu. Naiendea hiyo nyumba naiweka, naiendea hiyo nyumba hiyo, naiendea hiyo nyumba uliyoweka, na kuendea kwenye hiyo nyumba uliyoweka. Hiyo naiona, naiona hiyo, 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 naiona hiyo. Ishi natamka leo unatoka, lazima mtoke, sababu nimewaona, nimewaona ndani hao, nimewaona ndani hao. Na basanda bosita bosanda nikamama bosita bosanda na komboa hilo jina, toa mkono huko, ondoa mkono, nalikomboa hilo jina, nalikomboa hilo jina, nalikomboa hilo jina, tulia tulia, nalikomboa hilo jina. Mwezi kuvumilia kuanzia kwenye unyayo mpaka kwenye utosi, hawezi kuvumilia hao waliokaa ndani ya hilo jina, hilo jina hilo, hilo jina hilo, waliokaa ndani ya hilo jina, waliokaa ndani ya hilo jina, hilo jina hilo. Natamka uchawi wa joka, natamka uchawi wa joka, rika pasanda busika, natamka uchawi wa joka, natamka uchawi wa joka, natamka uchawi wa joka, natamka, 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 natamka uchawi wa joka. Majira ya jioni hayo na yaona jua kuzama, ona jua kuzama walipokuchukua, uchawi wa joka huo leo, leo, leo. Angalia anatoka kwenye kijumba hicho, naiona hiyo, ona anavyotoka, ona anavyotoka. Damu njoo, njoo, anatoka. Sikia, sikia. Huyu binti alichukuliwa majira ya jioni wakati jua linazama, naiona hiyo, wakati anachukuliwa jua jekundu akachukuliwa akawekwa kwenye kijumba. Sasa alivyoingia, aliingia kama joka, na ndivyo ambavyo Bwana anamtoa, anatoka kwa staili ile ile alivyoingia. Ni msukule unaoishi, lakini Bwana leo anarejesha damu. Njoo, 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 njoo. Sema tabu maendeleo njoo. Sema njoo, njoo. Nafsi ya kwako inarejea. Sema njoo, sema njoo, sema njoo, sema njoo, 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 njoo. Huyo anarejea. Njoo, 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 katika
Yaani ilikuwa jana asubuhi tukapigiwa simu kwamba Nyantorotoro kimetokea tukio, kuna mama mmoja amechinjwa mwendesha bodaboda.
jana asubuhi. Ndio.
Sasa mama yake na huyu binti ni mdogo wangu kutoka tumbo moja.
Ndio.
Akanipigia simu kwamba dada, naomba uende kwa mwanao, nimepigiwa simu kwamba alipopata na hilo tukio walikuwa naishi na mjomba wao, huyo marehemu ni mjomba wao.
Ndio. Ndio.
Alipoambiwa kwamba huyu mjomba wao amefariki, binti akaanguka akazimia, wakapeleka kwenye hospitali sijui ya wapi, sikuwafuatilia.
Ndio. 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 Ndio.
Akaenda kwanza kupata matibabu, akaongeza dripu za maji.
Ndio.
Baadaye basi na mimi nilifika hiyo jana kwenye muda wa saa 10 hivyo, nikamkuta binti ameshatoka hospitalini.
Ndio. Ndio.
Nikamuuliza najisikiaje?
Ndio.
Akasema mama, ninaona kizunguzungu na nguvu sina.
Ndio.
Tukaendelea kukaa tu. Alipofika tu pale kwenye nani, kwenye mwili alipouona tu hivi, mtoto akaanza kulia.
Ndio.
Hapo hapo tena ikaanza hii dalili ya kunani ya pressure, baadaye ndio akazimia.
Ndio. Ndio. Unajua mimi leo namshukuru Roho wa Bwana kwa sababu huwa nafundisha vitu unaweza usinielewe, lakini leo unaweza ukanielewa, kwa ambaye utafanikiwa kunielewa. Asubuhi nimefundisha somo linaitwa vikao vya uharibifu. Adui anachokifanya huwa anatafuta sababu ya mtu kumuondoa, ili akimuondoa wanadamu wengine huku mlizike kwamba aliondoka kwa sababu mjomba wake aliuawa. Kwa hiyo ikampelekea presha na yeye kaondoka. Lakini hili tukio lilikaliwa huko nyuma vikao, Wakapanga kabisa, manake huyu mtu ni mtu ambaye alikuwa anaishi, lakini ni kama boksi. Nikiongea hivi, kama ushawahi kusikia watu wamezika alafu wanakwenda kufukua na kutana na mgomba, unaweza ukanielewa. Mtu anaweza akachukuliwa akawa anaishi, unamuona hivi, lakini ni tayari ameshachukuliwa, kaweka mahali, ila anachongoja ni majira na nyakati na sababu walizozitengeneza ili mtu huyo amchukue. Sasa unaona tukio la uharibifu, mjomba wake anasema kwamba amechinjwa. Nikakufundisha asubuhi kwamba hili tukio, mfano kama huyu mtu aliyeuawa, halijatokea kienyeji. Watu walikaa wakapanga, wakachora na mchoro, wakasema huwa anaenda sehemu fulani, ama tutamchukua tumpeleka sehemu fulani, alafu tunatimiza. Hizi ni roho ambazo zinakuwa zinafanya kazi, zinawaingia wanadamu. Lakini kuna watu walikaa sehemu wakachora kwamba hili tukio tulitimize, inafanyaje? Kwanza tunatembeza roho ya mauti, mwingine atachinjwa. Manake wanaandaliwa wachinjaji, kwa sababu ni roho zinazoenda kuingia zinatengeneza tukio. Inawezekana marehemu akatendeshwa kosa ili waibuke watu ambao watamshutumu, alafu wapate mawazo ya kummaliza. Sasa unaona ule uharibifu uliopangwa, manake huyu mwingine akauawa. Kauawa kwa sababu kwa kuchinjwa. Ukiuliza ndugu, inawezekana ziko sababu za huyu mtu inawezekana ziko kabisa sababu. Walikaa wakapanga wakaenda kutimiza. Sasa huyu kafa, huyu anaenda kushuhudia tukio, anapata na yeye anazimia. Alikuwa hana pressure, eti anapata pressure binti mdogo kama huyu. Mwili huu jamani wa kupata pressure huu, unaanza kuona ni michoro. Mimi naomba hapa, Mungu ananifunulia majira ya jioni, namuona binti. Pembeni kuna kijumba cha nyasi cha misonga, jua linazama. Manake huyu alichukuliwa majira haya. Sasa anaishi, lakini tayari mtu aliyechukuliwa. Sasa amechukuliwa, manake ilikuwa inatafutwa sababu ya wao kuondoka naye. Manake tukio hili pia lilikuwa linaondoka na mtu mwingine, ila kwa mazingira yanayotengenezwa. Ndio maana unaona hapa tukiomba tunasema natikisa kajumba kale. Unamuona unaomba kabisa, unasema natuma moto, unaona ha? Unaona, hebu angalia hata jina lake, anaitwa Tabu. Tabu Maendeleo, anaitwa Tabu. Unaona jina liko anaitwa Tabu. Nyuma ya jina iko nguvu inayotenda kazi. Jina la Yesu linapotamka linatoa mapepo. Hata majina yetu nyuma yake, maana yake iko neema inayotembea na jina hilo. Sio kufundisha majina hapo. Fikiria huyu mtu anaitwa Tabu. Tabu ndiyo maisha yake yalivyo. Ukifuatilia historia huko kuuliza, maana yake ni mtu wa namna ile. Sasa unaanza kuona eti alikuwa na sali kaacha. Kwa nini wanaacha? Maana yake nafsi ya kwake wanamfanya asiombe ili walichokipanga wakitimize. Kuna mahali kwenye Biblia inasema kwamba kuna mtu fulani alilogwa ili asiiamini imani ilikuwa inahubiriwa na mitume kipindi hicho. Kwa hiyo kuna kulogwa mtu, ukaanza kujiona mimi kanisani siendi, kawaida kabisa. Kumbe kuna tukio waliokuandalia mbele, wameliandaa ili waje wakumalize. Maanake wakikuruhusu kusali, ukiingia kama huu uwepo wa Bwana upo, maanake vitakurupiwa, vitaondolewa kwa namna nyingine. Sasa wanachokifanya wanakufunga. Wakikufunga ndio wanakutengenezea tukio. Ukiuliza huyu aliyechinjwa alikuwa na sali?
Hapana.
Unaona? Alikuwa hasali. Manake ni ile mtu ambaye ndio anawaambia jamani, haya maisha yapo tu. Mtu anaamka akurupuka kwenye shuka yake, anaenda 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 kwenye biashara zake, anaenda kwenye nini, hajali kuhusu Mungu, hana Mungu. Nikakufundisha kama ukiwa na Mungu, manake Mungu aga anatoa ishara. Unaweza ukashangaa unataka kwenda sehemu, unashangaa moyo unagonga. Ama kwa wengine ambao umeenda sana huko na karibu na Mungu, Mungu anaweza akakuonyesha kuna tukio linataka kutokea. Anakuonyesha kabisa kwamba kuna tukio, unaona? Hasara. Angekuwa na sali pengine kama ni hapa, kama kuna jambo inawezekana Mungu akashusha neema akaliona hata kwa mtumishi, ama yeye mwenyewe akaona kwamba kuna kitu kibaya, kwa sababu hasara, manake alifungwa na yeye. Hasara. Kasherehekea vizuri, mwaka mpya umeingia, Krismasi kala, lakini pia wanasema ya kwamba mwezi wa kwanza atauvuka, ila wa pili haumalizi, lazima tukamilishe. Ndio matukio ya uharibifu. Sasa huyu naye Ni tukio la uharibifu. Watu wamekaa wamechora. Unapataje kupona? Ni mpaka uwe na Kristo Yesu, ndipo ambapo akusaidie. Anaitwa Tabu. Baba yake mzazi hajulikani aliko. Mama yake yuko sehemu ya Bukoni. Anafanya nini huko? Ni kwake. Ameolewa huko. Ana yeye kama yeye. Alizaa watoto wangapi? Au watoto, ana watoto 7 na ana mimba ya 8. Watoto 7 na ana mimba ya 8. Wale watoto 7 baba yao ni mmoja? Hapana, kila mmoja. Sasa tujiulize. Mnajua bana, kuna vitu ukikubali ufundishwe mwanangu. Tujiulize, huyu mama ana watoto 7, 8, 7, afu kuna mimba ya 8. Na hiyo mimba ya 8 maana yake baba yake hajulikani, si ndio? Si anasema na mji wake anaishi tu yeye. Kwa jamaa anazalisha anaondoka. Sasa huyu wa mimba ya 8, hawa wengine si 7 wana baba zao tofauti. Huyu wa 8 anaona ashazalisha kabla kamoja, kwa hiyo anakuja anazalisha anaondoka. Ikifika majira tena anakuja. Unaona hiyo mtoto anaitwa nani? Lakini ili kutoka na kuwa huru ni mpaka urudishwe. Unaweza ukawa unaishi na mtu ambaye alishakachukuliwa. Unaweza ukawa na mme alishakachukuliwa, unamuona ni baba fulani anaenda, lakini alishakachukuliwa. Mke alishakachukuliwa, watoto alishakachukuliwa. Ni mpaka neema ya Kristo iingilie kati, uelewe na usimame kuweza kufanya kuomba. Kwa maana Mungu, haya matukio yapo, ila kupitia Yesu kila kitu kinakaaje? Kinakaa sawa. Mshike Yesu, usimwache Yesu, ili uweze kufanyaje? Kufanikiwa. Bwana apewe sifa sana. Hiyo madhabahu iachie nafsi ya kwake, irejee na tamka uzima na fahamu ya kwake, akatangaze matendo makuu ya Bwana yale ambayo umemtendea. Baba, ninatamka hakuna mauti katika jina la Yesu Kristo. Amen. Neema, amka. Usimpigie Bwana Yesu makofi. Shangaa. Amka. Anashangaa yuko wapi? Anashangaa yuko wapi? Haleluya. Msaidie leo tuombe. Pandisha hapo, tuombe apate nguvu. Anashangaa yuko wapi hapa? Uko wapi? Ongeza tena, uko wapi? Yuko kanisani. Sasa Neema, nataka tumwaibishe shetani. Tunatoka hapo, mimi na wewe tunapasha, tunaenda hapo, tunarudi hapo, ya kwamba wewe ni mzima katika jina la Yesu Kristo. Alafu twende. Haleluya! Ongeza makofi na Luka namna hii. Luka, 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 Luka. Haleluya! Chapa makofi na vigelegele tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Agnes Mahango.
Ndio.
Nimetokea wilaya ya Sengerema mkoa wa Mwanza. Ni mshiriki wa kanisa la AIC kijiji cha Ngoma, loko cha ya Ngoma, pastorate ya Ngoma.
Ndio. Ndio.
Ninamshukuru Mungu kwa yale aliyonitendea juu ya kuhusu na mtoto wangu huyu.
Ndio.
Kama alivyosema mtumishi, ya siku ilikuwa ni siku ya Jumanne, ilikuwa ni Jumapili.
Jumapili jioni. Jumapili jioni.
Yaani Mungu ametenda makubwa mno kwa binti yangu. Namshukuru Mungu, aendelee kumshikilia mwanangu na watumishi waendelee kumwombea.
Amen.
Majina naitwa Rehema Zakaria,
Ndio.
natokea Rwamwizo, wilaya ya Geita.
Ndio. Nini ambacho Kristo Yesu amekutendea? Ama unaikumbuka siku ya tukio ilikuwaje?
Siku ya tukio yenyewe,
Ndio.
siku kabisa kwamba nimesikia mjomba wangu ameuawa kwa kunyongwa.
Ndio.
Nilikuwa napika
Ndio.
nikiwa nimebeba na huyo mtoto wangu.
Ndio.
Ghafla nikasikia kama vile kuna kitu kimenipiga hapa kifuani, mkono wa kushoto.
Ndio.
Baadaye nikadondoka nikapoteza fahamu.
Ndio.
Nilikuja Asubuhi wakiwa wameniongezea na dripu ya maji.
Ndio. Ilikuwa ni jioni. Nataka nikufundishe kitu. Ilikuwa ni jioni, unapika. Kikaja kitu kikafanyaje? Kikamgonga. Haukukiona, si ndio? Yeye aligongwa na kitu ila hakukiona na hukumwambia mtu yoyote.
Sikumwambia mtu.
Hakumwambia mtu yoyote. Na baada ya hapo maana ulipoteza kumbukumbu. Akapoteza kumbukumbu. Huwa nakwambia hivi, wachawi huwa wanatafuta sababu. Sababu ni tukio mtu kanyongwa. Sasa wao wanasema tutimize kitu. Tunatimizaje? Tunamgonga kwenye kichwa, kumbukumbu inapotea. Hatakuwa na uwezo wa kuongea mpaka tunaondoka naye, mpaka tunamchukua. Kwa hiyo huyo akagongwa, manake kama lingetokea watu wangesema oh, pressure. Kwa sababu mjomba wake fanyaje? Amenyongwa. Kwa hiyo pressure imemsababishia afe. Manake tukio lile la msiba ni wewe. Kumbe yeye siri anayo, aligongwa wala sio lile tukio. Kwa hiyo unaanza kuona siri za shetani hapa zinaanza kufichuka sasa. Unaanza kuona huyu mtu kumbe haikuwa pressure, ila aligongwa na kitu. Sasa hii kagongwa na kitu, unahangaika kwenda aekee sijui ile aekee nini? Haimsaidii kwa sababu huyu kapigwa, anataka kuchukuliwa kichawi.
Baada ya hapo saa 2 wakawa wameniruhusu kwamba nenda nyumbani, ukijisikia vibaya utarudi.
Hospitali. Madaktari walisemaje?
Nende nyumbani.
Ila walikuwa na ugonjwa gani?
Walisema sina ugonjwa wowote.
Hawana oni ugonjwa. Ila wewe unaumwa.
Amina.
Kwa hiyo baada ya maombi na mpaka sasa hivi unaona kitu gani ambacho Kristo Yesu amekutendea mpaka sasa hivi umesimama mahali hapa?
Kwa kweli namshukuru Mungu, amenipigania.
Ndio.
Kwa sasa sioni kitu chochote wala kujisikia kuumwa, sioni kitu chochote.
Ndio. Ndio. Mpigie Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Unaona mambo yanapokuwa. Maana dada sasa unatakiwa umshikilie Yesu, usimwache. Endelea kupambana. Maana unaona hivyo, maana nyuma yake kumbe wachawi wanakutafuta. Ama shetani anakutafuta. Na shetani anatumia watu, anatumia vitu, anatumia miti, anatumia wanyama. Uligongwa ni tukio ambalo lilikuwa nataka likuondoe, lakini Bwana amekufanya kuwa mzima. Endelea kusimama na kumtumikia Bwana. Lakini pia alikubali kuokoka, si ndio? Siku hiyo pia aliokoka na akasema tutakuwa naye hapa. Piga makofi na vigelegele. Natarajia shetani utamwaibisha, sababu Mungu atakwenda kukufanya kuwa chombo chako, si ndio?